Wote aseme tu just one one.
Anaona Mheshimiwa anaonekana demand iko juu.
Kamoja tu.
Kwa sababu ya hivyo tukubali atusalimie na aseme.
Asante sana moderator wetu, Your Excellency Deputy President na viongozi wote ambao nimepatiwa nafasi ya kuwa represent, na ndio mmenipatia nafasi ya kuwa represent kwa sababu mimi ndio mdogo sana kwa miaka kuliko ambao tuko nao hapa, isipokuwa Gacheri amenishinda. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuja kuungana na nyinyi. Na Your Excellency, nimeambiwa hapa sio parish imekuja, hadi hapa nyinyi mnakuwaga hivyo every Sunday, every Sunday. Mko wengi sana na mnapendeza sana na muendelee kumtukuza Mungu. Mwisho kabisa, Your Excellency, tunakuombea, tunasimama na wewe. Na ile kitu tunataka kusema, sisi tutaendelea kushikilia mahali ya kusema ukweli, kushikilia mahali ya kusema ile kitu inahusiana na watu wetu. Nyinyi mnajua, na mimi sitaki kusema moderator kwa sababu najua hapa tuko kwa madhabahu. Kwa madhabahu ndio mtu analeta shida zake. Kwa madhabahu ndio mtu anakuja kusema mniombee. Kwa madhabahu ndio tunakuja kusema muombee Rigathi Gachagua. Kwa madhabahu ndio tunasema mtuombee sisi kama viongozi. Mnajua mimi na senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa tuliwekwa kwa DCI. Tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua. Muendelee kutuombea kwa sababu hata watushike, watufunge, wafanye namna gani. Sisi tutaendelea kusimama hapo na tutaendelea kupeleka Kenya yetu mbele. Mwisho kabisa, moderator wetu, nimekubaliana na wewe. Umesema kitu mzuri sana. Mtu akipatiwa nafasi ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine, kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi, ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC, na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC, weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu ati tunataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Wananchi warudi kwa debe wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Moderator, kwanza niseme asante sana kwa kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya Elder Penina. Mimi nimefurahi sana watu ya Mwiki kwa sababu nimeangalia yale mumepangia Mwenyezi Mungu ni makubwa. Nikiona hii kanisa mnajenga, ona inyuĩ kaĩ ni mwĩhotorete. This is a very ambitious project, na tunaona vile mnapenda Mwenyezi Mungu, mumeamua kumjengea nyumba ya kimataifa ya kifahari, na ninaona mumejika.